Kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 9 hadi 13. Naomba mmoja wetu atusomee kwa haraka kwa sababu tunahitaji kwenda na muda. Amos sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Sura ya 8 mstari wa 9 hadi 13. Naomba nisomee.
Kitabu cha Amosi sura ya 8 na mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Mstari wa 10. Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote kuwa vilio, nami nitaitia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa, nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Mstari wa 11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Mstari wa 12. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa maskani hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Mstari wa 13. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. 14.
Amen. Nisema mpaka mstari wa 13. Asante, Mungu akubariki. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ketie mahali palipoinuliwa, ninakutukuza na kulishukuru neno lako na uzima wako uliopo ndani yetu. Niko katika mkutano huu, nahitaji unitumie kama chombo kunena maandiko yako matakatifu. Roho Mtakatifu, simame ndani yangu ukihuisha maisha yangu. Ninaomba sana nguvu na uweza na mamlaka ikatamalaki ndani ya watu wako. Ninasimama kinyume na kila roho na mamlaka ya giza, pepo, mizimu, roho za giza, roho za pepo wachafu, katika jina la Yesu ninakamata kila anga ya mahali hapa na kona zote za maeneo haya kwa uweza na mamlaka. Adui hana mamlaka juu yetu na ndani ya ibada hii, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Naomba nianze hivi. Bwana alinionyesha kuna mtu huwa kuna shida ndani ya tumbo lake, inapoanza huwa anatapika. Kama upo, hebu simama nikuone ili niendelee na huduma. Tumbo lako linapata shida, lakini baadaye inakusababisha kutapika. Kama upo, niombe simame. Haleluya. Usione aibu. Usione aibu kama upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende mbele za Bwana tukiendelea na neno. Biblia inatuambia habari ni wewe. Asante. Nitaka nikuone, nimuone shida. Nenda kakae. Baada ya hapo tutaendelea kuomba na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumesoma habari za Amos. Amos alikuwa ni mchungaji wa Tekoa. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa kwa ajili ya kazi ya ufugaji. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona jinsi Mungu anavyoweza kufanya kwa watu wake. Wakati anazaliwa Yesu Kristo, malaika walienda mbugani wakawapasha taarifa mamajusi waliokuwa wakichunga kwa zamu huko mbugani. Bwana apewe sifa. Na hapa tunamuona Mungu anataka kusema na taifa lake Israeli. Anamtumia Amosi, anamkuta huko, akampa maono. Nataka nianze na mstari wa 11. Anasema, angalia, zinakuja siku zilizoje, msomaji, mwezi wa 10, mstari wa 11.
Mstari wa 11 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maono jinsi Amosi anapewa. Mungu aliona taifa la Israeli, anahitaji kusema na taifa hili kupitia Amos. Anasema, angalia, zitakuja siku, hizi siku kutakuwa na njaa kali, na hii njaa si njaa ya kukosa chakula, ya ugali, ndizi, mkate, ni njaa ya kukosa neno la Bwana. Amen. Mungu alisema na Yusufu wakati yuko Misri, akamwambia Yusufu, mwambie mfalme, kuna miaka inakuja ya shida, lakini kuna miaka inakuja ya shibe. Hii miaka ya shida kutakuwa na njaa kali, lakini miaka 7 itakuwa ya chakula, ya shibe. Kwa hiyo akamshawishi mfalme wakusanye vyakula kwa siku au miaka 7, ili inapokuja miaka ya shida watu hawa wasipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanyika hivyo, na tunaona jinsi ambavyo hekima ya Yusufu ilivyofanya kazi. Ikawaita ndugu zake wote kutoka alipokuwa anakaa kuja Misri, na walipokaa Misri walikaa kwa amani, maana kulikuwa na chakula, kulikuwa na chakula cha kutosha, walikaa kwa amani. Biblia inatuambia alipokufa Yusufu, akafa mfalme wa Misri, akainuka mfalme asiyemjua Yusufu. Shida ikaingia, mateso yakaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa inakuja miaka ya shida, miaka ambayo hauwezi kustahimili. Lakini leo tuna neno la Mungu. Unasimuliwa neno la Mungu kila siku, unatakiwa ulichukue, unatakiwa ulijihifadhi, uhifadhi moyoni mwako. Haleluya. Naomba nisomee tena kitabu tuanishe. Naomba nisomee Samueli wa kwanza mstari sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli. Mwingine atasoma Marko, Mika. Atasoma Mika 3 mstari wa 6. Tuone jinsi, tuone Mungu anasema nini. Na si Amosi tu. Tuone na watumishi wengine ambavyo Mungu aliwafunulia.
Sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Ndio. Ilikuwa adimu. Ehe. Hakukuwa na mafunuo dhahiri. Anasema siku zile, kipindi cha Eli, mtoto Samueli alimtumikia Mungu, na kipindi hicho kulikuwa na wadimu wa neno la Mungu, hakukuwa na mafunuo kabisa. Naomba nisomee Mika, kama umeona Mika 3:6. Mika 3:6. Mika 3:6. Tuone jinsi namna gani kutakuwa na shida kwa nyakati zile. Haya ni maono ya kuandaa watu wa Mungu wakae na Mungu. Mika 3 mstari wa 6. 3 mstari wa 6.
3 mstari wa 6 kitabu cha Mika. Biblia inasema, kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono,
Ndio.